Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, utakuwa nami Mwalimu Peter Elius. Leo ningependa tuangazie zaidi kuhusu swala la imani. Imani ni nini? Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni kusadiki mambo yanayotarajiwa ama yatarajiwa. Na wengi wetu nahisi neno imani sio geni machoni petu, kwa sababu kila mtu anakuwa na imani yake kwa namna tofauti tofauti. Katika swala la imani, ningependa leo nikuonyeshe au nikubainishie aina kuu tano za imani, kwamba tuko na aina tano za imani ambapo kila mmoja utajipima kwa nafasi yako kwamba wewe, je, imani yako ni imani ya namna gani? Aina ya kwanza ya imani ni imani ya asili. Imani ya asili. Imani ya asili hii ni imani ambayo kila mmoja wetu tunakuwa nayo, na naweza nikachukulia mfano wa wakulima, kwa sababu nchi yetu ni wakulima, walio wengi ni wakulima na ni uti wa mgongo wa nchi yetu, kwamba unakuta mtu unaenda shambani kulima, unaamini kabisa kwamba baada ya kilimo kuna mavuno, kwamba mimi nitakapopanda mahindi hatimaye nitakuja kuvuna mahindi. Hii ni imani ambayo inakuwa ni kwa kila mmoja wetu, na aina hii ya imani tunakuwa nayo kwa nafasi mbalimbali, kwamba nikisoma kwa bidii bana, mimi nitafaulu mtihani. Hii ni imani ya asili. Na imani ya pili, aina ya pili ya imani ni imani iliyokufa. Imani iliyokufa. Ukisoma Yakobo sura ya pili aya ya 17 utaona jinsi inavyoelezewa kwamba imani isiyokuwa na matendo hiyo imekufa nafsini mwake. Maana yake imani isiyokuwa na matendo ni imani iliyokufa, wala haizai. Tunajua kitu kilichokufa hakiwezi kuzaa wala kuzalisha. Sasa mtu unakuwa na imani, unaamini kwamba kitu fulani kipo na kinaweza kikafanya kitu fulani, lakini imani yako huwezi ukaifanyia kazi yoyote. Mfano, wengi wetu tunakuwa na imani ya namna hii, tunajua kwamba Mungu yupo na tunaamini ya kuwa kwamba Mungu anaweza, lakini hatuwezi kufanya jambo lolote kutumia imani yetu tuliyoko nayo, wala kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kawa na manufaa katika maisha yetu. Hiyo ni imani iliyokufa, ni imani ambayo haina matendo ndani yake. Imani aina ya tatu ni imani dhaifu. Imani dhaifu hii kidogo haitofautiani na imani iliyokufa. Imani dhaifu ni pale mtu ambavyo kwamba unakuwa unaamini uwepo wa Mungu, kwamba Mungu yupo, walakini huwezi kumuomba Mungu na akakusaidia katika shida zako. Unakuta kuna watu wengine ni wahubiri wazuri, ni watu wanaomtangaza Mungu vizuri, lakini ni watu tunaohangaika. Hatujui kuitumia imani yetu vizuri katika kutatua matatizo yetu. Tunajua Mungu ni mweza wa yote, Mungu ndiye kila kitu katika maisha yetu, lakini imani yetu tuliyoko nayo tunashindwa kuitumia katika maisha yetu. Unakuta mtu anakuambia kwamba bana, wewe ukimtumainia Mungu utaweza kila kitu, kila jambo litaenda sawa, lakini yeye atakapopata na shida anakuwa anahangaika hapa na pale kutafuta msaada. Hiyo ni imani iliyo dhaifu. Imani aina ya nne ni imani kubwa. Hii ni imani kubwa. Imani kubwa sasa, kwa kweli hii inahitaji nguvu ya ziada, inahitaji kidogo motivation fulani ya kuweza kuwa na imani ya namna hii. Imani kubwa kwa kweli tunaona hata katika maandiko matakatifu tunamuona akida ambaye alionyesha imani kwa Yesu kubwa sana, mpaka Yesu mwenyewe akasema, sijaona imani kubwa kiasi hichi katika Israeli ya mtu kuamini katika nafasi kubwa namna ile, kwamba Bwana, sistahili uingie katika dari yangu, lakini sema neno tu mtumishi wangu atapona. Kwa kweli Yesu mwenyewe aliweza kushuhudia. Tazama Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 10 hadi ya 13. Utaona jinsi mtumishi huyu anavyoshuhudia imani yake kwa Yesu, kwamba Yesu ni mweza wa yote. Pia tunaona katika imani hii, imani kubwa, tunaona mwanamke huyu wa Kapernaumu. Huyu mwanamke pia katika Injili ya Mathayo sura ya 15 aya 21 hadi ya 28. Tunaona jinsi alivyomng'ang'ania Yesu kutaka kumsaidia mtoto wake. Na Yesu mwenyewe anakiri kabisa kwamba hajaona imani kubwa kwa huyu mama, kwamba mama, imani yako ni kubwa. Anashuhudia kwa mama huyu. Na imani aina ya tano ni imani ya kimungu. Imani ya kimungu, hiki ni kipaji ama ni karama kutoka kwa Mungu.
Imani hii ni kubwa na inazidi upeo wa mwanadamu, na wala ufahamu wetu hatuwezi kuilinganisha na ufahamu wa kawaida wa mwanadamu, kwa sababu hii ni imani ambayo inahitaji karama ama nguvu ya Mungu ili uweze kuwa na imani ya namna hii. Tunaona katika imani hii Yesu mwenyewe aliweza kutoa mfano katika maandiko matakatifu akisema kwamba tungalikuwa na imani basi walau kidogo, ama ile punje ya haradali katika imani yetu, tungeweza kuamuru walau hata milima ikatutii. Na imani hii ni kubwa kiasi kwamba ni zaidi ya aina zote za imani, maanake ni kipaji ama ni karama ya kipekee. Na katika imani hii mtu unaweza ukawa na malengo makubwa ama ukaona mafanikio kabla ya kitu kutokea. Na hata Yesu mwenyewe ukisoma katika Injili hiyo, Injili ya Marko sura ya 11 ya 22 hadi ya 24, utaona Yesu mwenyewe anaendelea anasema kwamba tunaposali tunapaswa kuona kwanza mafanikio kabla ya kitu chenyewe. Kwamba unapoomba uponyaji, ona uponyaji kwa mtu unayemwombea kabla hata ya uponyaji. Hiyo ndiyo imani ya kimungu ambayo tunapaswa kuwa nayo ili iweze kutusaidia. Hivyo ndugu zangu, tunapaswa kudumu zaidi katika ile imani ambayo inaashiriwa na matendo, na matendo yetu yanakuwa yanathibitisha imani yetu tuliyoko nayo. Sio kwamba kitu tunakiamini walakini hatufanyi chochote juu ya imani hiyo. Hivyo ndivyo tutaweza kufanikiwa katika sala zetu, tutaweza kufanikiwa katika mategemeo yetu na katika malengo yetu. Asanteni sana, niwatakie kila la heri.